Msanii ambaye anafahamika kama Maher Zain anategemea kuingia ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na kufanya performance, na hii itakuwa ni siku ya tarehe 12 March 2022, na moja kati ya wasanii ambao atakuwa akifanya nao performance ni pamoja na msanii kutokea katika record label ya Kings Music, si mwingine mtu mzima Ali Saleh Kiba. Kupitia katika ukurasa wa Instagram mtu mzima ALIKIBA, kabla tujaweza kwenda mbali kuhusiana na collab na HARMONIZE na vitu vingine, ameposti picha ya Zahir na Maher Zain na kuandika hivi: 10 days to go, Maher Zain will be in Dar es Salaam on 12th March 2022. Shughuli itafanyika pale Diamond Jubilee VIP Hall. Wahi kununua tiketi mapema, zinapatikana kwa bei 50,000, VIP 200,000, lakini VVIP itakuwa ni 300,000. Akaandika for more inquiries please contact 0716 066 669. Ameposti mtu mzima Maher Zain kwamba atakuwepo ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania akifanya show na ataifanyia maeneo ya Diamond Jubilee, na akawa ameweka kiwango ambacho mtu anabidi alipe. Kabla hujaweza kwenda mbali kuhusiana na collab ya HARMONIZE pamoja na ALIKIBA hakunukia this time around, inabidi umfahamu mzee baba Maher Zain. Maher Zain alizaliwa tarehe 16 Julai mwaka 1981, ambapo amezaliwa katika eneo ambalo linafahamika kama Tripoli huko Lebanon, lakini ana asili pia ya Sweden. Na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba ni mwandishi wa nyimbo, lakini pia ni mwimbaji na pia ni music producer, pia anaweza kuproduce ngoma. Safari yake ya kimuziki mtu mzima Maher Zain inaanza pale ambapo alirelease albamu yake ya kwanza ambayo ilifahamika kama Thank You Allah. Ni moja kati ya album ambayo iliweza kufanya vizuri, aliachia tarehe mosi Novemba mwaka 2009, huku ikiwa ina mahadhi ya R&B lakini Kiislamu pamoja na soul. Ilikuwa ina urefu wa dakika 56.36. Ni album ambayo ilikuwa na vibao vikali ambavyo viliweza kumweka Maher Zain kwenye ramani ya muziki, huku ikiwemo na ngoma ambayo inafahamika kama Palestine Will Be Free ambayo ilirelease Agosti 8 mwaka 2009. Ngoma kama Inshallah ambayo ilirelease Mei Mosi mwaka 2010, lakini kama ngoma kama The Chosen One ambayo ilirelease Agosti Mosi mwaka 2010. Ngoma kama Ya Nabi Salam Alaik alirelease Agosti 13 mwaka 2011, lakini kuna ngoma ambayo inafahamika kama For the Rest of My Life ambayo alirelease Septemba 27 mwaka 2011. Hizo ndizo ngoma ambazo zilipatikana katika albamu ya kwanza ya mtu mzima Maher Zain ambaye atakuwepo ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania tarehe 12 maeneo ya Diamond Jubilee. Lakini pia historia yake ya kimuziki ikaendelea pale ambapo alirelease album ya pili ambayo ilifahamika kama Forgive Me. Ni moja kati ya album ambayo ilimweka Maher Zain pia kwenye nafasi nzuri kimuziki, huku ikiwa ameirelease Aprili mosi mwaka 2012, lakini alitoa akiwa chini ya record label ya ambayo inafahamika kama Awakening, moja kati ya record label kubwa ambazo zina mafanikio makubwa ambazo zimewazalisha wasanii wakubwa. Ilianzishwa mwaka 2000 na ilianzishwa na mtu ambaye anafahamika kama Walihur Rahiman huko London, England, lakini ikiwa na makao yake pia Egypt, huko katika mji wa Cairo. Ngoma kama Freedom ambayo ilirelease March 27 mwaka 2011 ilikuwemo pia, lakini ngoma kama Number One For Me ambayo ilirelease March 13 mwaka 2012. Ngoma kama So Soon ambayo ilirelease Juni 3 mwaka 2012. Ngoma kama Muhammad ambayo ilirelease Januari 10 mwaka 2014 ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika album ya tatu ya mtu mzima Maher Zain kutokea katika nchi ya Sweden, yani ana asili ya Sweden pamoja na Lebanon. Na kikubwa aliachia tena album ya tatu mwaka 2016 ambayo ilifahamika kama One. Ni album pia ambayo ni album bora kutoka kwa mtu mzima Maher Zain, huku ikiwa imeachiwa Juni 6 mwaka 2016, ina urefu wa dakika 58, na kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba ngoma kama The Power ambayo ilirelease May 6 mwaka 2016 ilikuwemo. Ngoma kama Peace Be Upon You alirelease May 27 mwaka 2016 ilikuwemo. Ngoma kama The Way You Love ni moja kati ya ngoma ambayo alirelease Juni 23 mwaka 2016. Ngoma kama I Am Alive alirelease Septemba 9 mwaka 2016.
Close to You alirelease December 11 mwaka 2016. Ngoma kama Medina ambaye alirelease September 24 mwaka 2017 ni moja kati ya ngoma ambazo zilipatikana katika album ya mtu mzima Maher Zain ambaye atakuwa ndani ya mipaka ya Dar es Salaam, na hiyo itakuwa ni siku ya tarehe 12, na tarehe 12 itakuwa maeneo ya Diamond Jubilee. Kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho ni kwamba Maher Zain ni mmoja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa kimuziki na watu wanapenda style yake, the way ambavyo amekuwa akiswitch zile vionjo vya R&B na kuweza kuviweka kwenye baadhi ya dini kwa maana ya kaswida na kufanya muziki wake uwe na vionjo vitamu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivipenda. Kwa hiyo kama wewe uko Dar es Salaam utaweza kusogea karibu na maeneo ya Diamond Jubilee ukiwa na mtonyo wako wa buku 20, lakini pia mtonyo wako wa 50,000 kama nilivyokusomea hapo awali. 50,000 ni kawaida, lakini VIP ni 200,000, VVIP ni 300,000. Utaweza kuburudisha. Msanii ambaye ataambatana naye pia ni msanii Harmonize. Sasa kunazo tetesi ambazo zinadai kwamba huenda na Rajabu Abdul Kahal all the way from Mtwara Tanzania ni mmoja kati ya watu ambao watakuwepo katika kunogesha sherehe hiyo, na tayari zimeshaanza kuandaliwa ngoma. As we all know kwamba msanii akiwa amekuja ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania lazima afanye collab kwanza na msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ili akifika huko apate ngoma ya kuweza kuperform naye stejini. So let us wait and see. Tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen. Huenda Maher Zain akaunganisha ALIKIBA pamoja na Harmonize au Harmonize pia, kwa sababu ana mahusiano mazuri na mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye juzi kati ametoka jijini Mwanza kufanya show, na Harmonize ametoka Mwanza katika ukumbi ambao unafahamika kama The Cask ambao unapatikana Rock City Mall. Wote wameshafanya hapo show na walikutana kwenye ndege na kuweza kupiga story mob. Tunategemea kwamba huenda vikaweza kuhappen vitu vikubwa kati ya hawa maicon wawili wa muziki wa Bongo Flava, na mzungumzia Harmonize pamoja na ALIKIBA, lakini na msanii kutokea Lebanon pamoja na Sweden, si mwingine mtu mzima Maher Zain. Tunategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe, itakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile entertainment zote kali ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Tumekuwa tukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata. In case you don't know, this time around mtu mzima Anjella the Black Queen all the way from Konde Music Worldwide tayari ameshaachia kibao ambacho kinafahamika kama Shulala. Shulala mpaka nazama mitamboni imemaliza masaa 3 katika mtandao wa YouTube, viewers zaidi ya 21,000 zimeidondokea, huku likes zaidi ya 3400 zikiwa zimeidondokea pia ngoma hiyo, na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Anjella ambayo ina zaidi ya subscribers 230,000 na comments zaidi ya 647 pia zimeweza kuidondokea ngoma hii katika mtandao wa YouTube. I got no more words but what I can say, I do say thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.